Fisi 16 wameuliwa katika operesheni maalumu mkoani Simiyu iliyoanza Januari 25, 2025 ili kuhakikisha usalama wa wananchi katika maeneo ambayo wanyama hao walikuwa wanaleta madhara. Hayo yamesemwa jana Jumatano Februari 19 na Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya operesheni hiyo iliyofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Wakala wa Misitu Tanzania TFS na Jeshi la Polisi nchini.
Watoe hofu wananchi wa Simiyu kwamba kwa sasa hali imetulia. Wilaya zote, na wilaya ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa ni wilaya ya Itilima, sasa iko shwari, wilaya ya Maswa iko shwari, wilaya ya Meatu iko shwari, Busega pamoja na hapa Bariadi. Wananchi waendelee kufanya shughuli zao wakitambua kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kulinda wananchi wake, kuwasaidia wanapopata changamoto, na niwahakikishie hakuna jambo baya ambalo litaikuta katika jamii na serikali ikakaa kimya.
Ofisa habari wa TAWA Bitus Maganja amewataka wananchi kuonyesha ushirikiano kwa maofisa wa uhifadhi ili kuongeza ufanisi wa zoezi hilo.
Nashukuru kwamba wananchi wameweza kuona namna ambavyo jitihada za Wizara ya Maliasili na Utalii zimefanyika katika maeneo haya. Tangu operation hii imeanza kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza mpaka leo, na tukiwa katika maeneo ya uwandani, tunaona matukio ya wanyama hawa aina ya fisi kuwazuru binadamu hayajaweza kutokea katika kipindi hichi ambacho tumekuwepo hapa. Askari wapo uwandani wakifanya majukumu yao ipasavyo kwa kushirikiana na wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaosumbuliwa na changamoto hii wanaendelea kuwa salama.
Baada ya kusikia serikali hivyo ikachunguza ikaweka ulinzi, kwa kweli imetufanyia vizuri sana mpaka leo hii hali hivyo ikachunguza ikaweka ulinzi, kwa kweli imetufanyia vizuri sana mpaka leo hii hatujasikia tangu waanze kuwashambulia hao fisi.
Tangu hii operesheni ianze, majanga yametulia, na maana kwa muonekano au kwa wananchi kwa ujumla wameamini hawa ni fisi wa porini, sio fisi watu. Ina maana tu tuendelee tu kuiomba serikali iendelee kufanya operesheni ili tuhakikishe hawa fisi wameisha kwenye maeneo yetu na tubaki salama.